Halo shehe wangu.
Naam, habari.
Salama tu shehe wangu, habari nzima ndugu yangu.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ni kweli kabisa, habari yako nyumbani?
Ah, wasafi alhamdulillah.
Sawa sawa ndugu yangu.
Naam.
Mimi ndo nakuja leo huko Zanzibar, sawa.
Ah, ah.
Niko na wageni wako wanne, wanawake wawili, wanaume wawili. Huko Zanzibar sehemu gani ndugu yangu?
Ndio. Mie ni maeneo gani?
Eh,
Mimi niko maeneo ya Bububu.
Burugu.
Eh.
Ambao ni yani kuna umbali gani kutokea hapo uliko mpaka mjini pale uwanja wa ndege?
Ah, kuna umbali sana. Just unapanda kama ni daladala, unapanda daladala moja tu basi.
Ni shilingi ngapi? 400.
Inakuwa 400.
Ah, basi ni karibu hapo. Sasa mimi ndo nakuja na wageni kama nilivyokuambia hapo Zanzibar.
Mm. Mm.
Hawa wageni wako wanne, wanawake wawili, wanaume wawili.
Mm.
Tunakuja na hizi ndege ndogo za private. Tunatua uwanja wa ndege wa hapo Zanzibar, alafu tunachukua usafiri wa gari tunaelekea hotelini.
Mm. Mm.
Kutoka Serengeti kwa ndege ni sali moja mpaka hapo uwanjani.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ehe. Na hawa wageni wanakuja kwa ajili ya kutembelea hizi familia ambazo zinaishi mazingira magumu, kuwapa msaada na kutoa elimu juu ya ujasiriamali kwa wake na mama wajane, na watakaa wiki moja siku 7, na kila siku watakuwa wanakulipa shilingi 60,000 kila siku.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini mgeni mmoja kati ya wageni wanne anakuja kuangalia wenzake mazingira ambao wanafikia, alafu yeye kesho anaondoka.
Ndio.
Umeelewa? Huyu ambaye kesho anaondoka hao wanne, kwa hiyo watatu wanabaki.
Katika wageni wanne hao. Mm. Ndio.
Huyu ambaye anaondoka ndo akawa ameomba tutafute shuka za Kimasai hizi rubega, hivi viatu vya shanga pamoja na mashuka ya Kimasai.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Hivyo viatu wanataka pea 50, na pia kuna zile ngoma ndogo ndogo za ngozi wanataka ngoma 100.
Ndio. Ndio.
Hizi ngoma zile ambazo ni ndogo, zile small drums ambazo zimeandikwa hakuna matata.
Ndio sasa.
Hizo wanataka ngoma 100. Na mimi tukifanya shehe wangu kwenye upande wa bei, nifanye kuongezea wageni wangu bei ili mimi nao tufike mahali tuchukue hizo bidhaa kwa bei ya chini tupate faida.
Ndio.
Na kwa bei ya jumla hizi bidhaa kwa huko zinauza kwa shilingi 10,000 10,000 kwa bei ya jumla.
Ndio sasa.
Lakini bei ambayo nimeuzia wageni nimeuzia kwa shilingi 50,000 50,000.
Ndio.
Kwa hiyo tukianza kwa shilingi 10,000 10,000 tukauzia wageni kwa 50 50, tunapata faida shilingi 40,000 40,000 kwenye kila bidhaa moja.
Mm. Ndio.
Umeelewa vile?
Ndio sasa.
Ukipiga hesabu 40 mara pesa hizo 50 za shuka ni milioni 2.
Ndio.
Na ukipiga hesabu 40 mara pesa hizo na ngoma shilingi milioni 4.
Ndio.
Kwa hiyo kwa pamoja hapo tunakuwa tuna faida shilingi milioni 6.
Sasa.
Mimi huku kwa hiyo siko mwenyewe, niko na mwenzangu anaitwa Mr. Alex Wanjiru.
Eh, ndio.
Huyu bwana Wanjiru ambaye pia nitakuja naye huko na utamuona. Ila huyu bwana Wanjiru tunachukua milioni 4 kwenye milioni 6.
Eh, ndio.
Mimi nachukua milioni 2 na yeye anachukua milioni 2. Pesa.
Eh. Ndio nakusikia, niko makini sana.
Halo shehe. Kama basi nzuri ndugu yangu tuongee ndugu yangu. Tuko basi kwenye kelele kaka.
Haya, sawa sawa. Ndio nimejitahidi kukaa sehemu nzuri hapa, lakini unajua mawasiliano.
Sawa sawa ndugu yangu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Inabaki milioni 2. Milioni 2 nitakupatia milioni 2 kama asante yako.
Ndio.
Ila kwenye milioni 2 yako wewe utampatia hapo mheshimiwa 500,000 kama asante yake. Kwa faida yako itakuwa 1,500,000 kaka.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio 1,500,000 sasa.
Eh kaka. Sasa kitu ambacho nataka usaidie kufanya ni kitu kimoja. Mimi huo mzigo tayari nimeshaulipia na nimeshauandaa.
Ndio.
Nimeulipia kwa shilingi 10,000 10,000 kwa bei ya jumla kwa sababu sikutaka wageni wangu wajue mzigo ni wapi unapatikana.
Ndio.
Kwa sababu mgeni angejua mzigo ni wapi unapatikana angeenda mwenyewe dukani kufanya biashara, jambo ambalo linasababisha ile faida isipatikane ndugu yangu.
Ndio. Ndio sasa.
Kwa hiyo kuna mzee mmoja anaitwa mzee yani ni mtu mzima, sawa?
Ndio. Mm.
Mzee Shikela, sawa?
Eh.
Yuko pale Kendo Makilupi, sijui kama unapajua.
Ah, simjui.
Nasema pale Kendo Wakilupi, unafahamu?
Wapi?
Kendwa Wakilupi.
Pemba.
Kendwa Wakilupi.
Eh, Kendwa nakujua.
Unapajua vizuri pale.
Eh.
Sawa sawa. Yule mzee yuko pale, sawa.
Eh.
Hata mzee Jeremia ni mtu mzima.
Ndio. Ndio.
Sawa. Nilipita pale kwake nikalipia mzigo pale kwa shilingi 10,000 10,000 kwa bei ya jumla.
Eh.
Na jana nikawa nimpigia jana nikamwambia kesho nakuja hapo Zanzibar, ila kuna mtu namtafuta ili apokee mzigo wangu hapo. Basi akaniambia mtafuta huyo mtu, ukishampata mpe namba yangu anipigie.
Ndio sasa. Mhm.
Wewe nakupa namba ya yule mzee, pigie simu yule mzee, msalimie, ni mtu mzima. Sawa.
Eh.
Mwambie shikamoo mzee Jeremia, mwambie mimi hapa ni bwana Isa umesema
Eh.
wewe ni Isa
Hii Saidi.
Saidi.
Eh, eh.
Mwambie bwana mimi ni bwana Saidi, sawa. Mimi ni mdogo wake na Mr. Joshua ambaye ni mimi, yule ambaye amelipia mzigo kwenye duka lako, zile ngoma 100 na zile shuka 50.
Eh, ndio. Ndio.
Mwambie mzee, kodisha gari, pakia mzigo, njoo nao moja kwa moja mpaka hapa Zanzibar mjini, mimi ndo napokea mzigo ambaye ni wewe.
Ndio.
Umeelewa?
Eh.
Na utamuuliza gharama za usafiri.
Usafiri kutokea pale aliko pale Kendwa mpaka hapo mjini itakuwa shilingi ngapi gharama ya gari?
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Eh.
Kwa yule mzee atakodisha gari, atapokea mzigo, atakuja nao moja kwa moja mpaka hapo, utapokea mzigo wewe.
Sawa sawa.
Nia na madhumuni, mimi nikifika na wageni hapo nikute mzigo unao wewe mkononi.
Ndio, ni kamili kamili nini.
Kwa hiyo mimi na wewe ndio, asante. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tunakabidhiwa pesa la wageni kwa bei ya shilingi 50,000 50,000.
Sawa sawa.
Umeelewa yani ndugu yangu?
Nishakufahamu.
Bwana Saidi, hii kazi ya kwanza tumtangulize Mungu, maana Mungu ndio muweza wa yote.
Eh. Kweli sawa sawa. Maanake bila Mungu hakuna.
Cha pili ni uaminifu ndugu yangu. Kabisa. Cha pili ni uaminifu. Uniamini, uniamini. Sawa?
Ndio. Eh.
Tatu na mwisho, kazi yangu ni usiri ndugu yangu. Kwa sababu hawa wageni wangu uchumi wanajiweza. Sasa nikafika huko nikaribikiwa na wageni inakuwa ipendezi ndugu yangu.
Ndio.
Sawa?
Ndio, sawa sawa, nishakufahamu.
Kwa hiyo nitaomba kazi yangu ifanye kwa umakini wa hali ya juu, shehe wangu.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu bwana kuifanya kazi kwa umakini.
Na Mungu akuongoze inshallah.
Amina, hakuna tatizo.
Umeelewa vizuri?
Ndio, nishakufahamu.
Asante sana. Na kingine hapa Serengeti ndugu yangu ni porini.
Ndio.
Tuna pesa lakini hatuna mahali pa kutuma ndugu yangu. Ni mpaka tufike huko.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo nitaomba simu yako uweke vocha ndugu yangu kwa ajili ya mawasiliano.
Eh. Eh.
Gharama yote ambayo unaitumia ndugu yangu andika pembeni.
Sawa.
Kuanzia vocha, hiyo ni chakula umekula, hiyo msafiri umetumia, unaandika pembeni. Hizo gharama zote hizo wageni wao watalipa tukifika hapo ni tofauti na ile faida ambayo unapata kwa siku ya leo ndugu yangu.
Ndio.
Sawa kaka?
Sawa sawa. Eh, nishakufahamu.
Nikupe muda gani ongee na mzee unipe jibu?
Huyu bwana nadhani nitazungumza naye baada ya nusu saa.
Kaka, nusu saa ni kubwa sana ndugu yangu. Kwa nini nusu saa ndugu yangu?
Ah, kwa sababu gani? Natoka kidogo hapa, kuna sehemu nachukua bodaboda nashuka.
Ehe. Sawa.
Sasa yale masafa nahisi kama nitatumia dakika 20 mpaka 15.
Ah, basi nimekuelewa.
Sasa sihataki ile kuna ni hii
Eh,
eh,
unasema?
yaani kama dakika 15 hivi.
Sawa.
Haya.
Sasa kitu kingine sasa ni kwamba basi hebu weka vocha, ongea basi na huyo mzee mara moja, sawa?
Eh.
Alafu ukishaongea naye uniambie, maana wageni wanataka kukusalimia ndugu yangu.
Eh. Basi hakuna tatizo bwana.
Jitahidi shehe wangu nakuomba tafadhali. Natumia namba yake ni kwa njia ya message.
Eh?
Na kutumia namba yake kwa njia ya message.
Haya sawa. Sasa chengine basi kidogo.
Eh. Eh.
Mbona nyinyi sitapeli, lakini wewe bwana unataka kunisokota mwanangu wewe. Ndio nyinyi watu wa mitandao bwana, mtu ambizeni ukweli mwanangu yani. Mimi daktari yenyewe msimjua alompigia simu mwanzo, wewe mwenyewe naye yule mmekakuunganisha kuhusu wewe, lakini sasa nikataka ile kujua ujanja tu ambao mnataka kuutumia sasa hivi. Ndio ujanja huu wa mara hii mnaotaka kuutumia. Eh, wewe shehe wangu. Huu ndio ujanja sasa hivi.